Kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, panga ambalo linaendelea kupigwa kunako klabu ya Msimbazi limeendelea kuwagawa baadhi ya viongozi ambao wao wana imani na baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye klabu na walisaidia timu katika kipindi cha nyuma, lakini kuna viongozi ambao pia wao wanaamini kwamba kuna wachezaji wanaowahitaji ili kuendelea kuboresha na kufikia malengo ya klabu, sio tena kuendelea kubaki na yale majibu ambayo yalikuwa yanapatikana kwenye siku chache zilizopita. Hili la John Bocco pamoja na Chris Mugalu limeendelea kuwa gumzo sana kunako klabu ya Simba, ambapo kuna viongozi ambao wao wana imani na Bocco, lakini kuna viongozi ambao wana imani na Chris Mugalu. Mastraika ambao ni John Bocco na Chris Mugalu ambao wote waling'ara msimu uliopita wakiwa vinara wa mabao wa Simba na ligi kuu bara msimu uliopita, wamewagawa sana mabosi ambao Msimbazi wao wanaamini kwamba nani ambaye anatakiwa atemwe na nani ambaye anatakiwa abaki kwa ajili ya kikosi kipya cha msimu ujao. Bocco ambaye ni nahodha wa Simba ndiye aliyekuwa mfungaji bora wa msimu uliopita akifunga takriban mabao 16, akifuatiwa na Chris Mugalu ambaye alimaliza wa pili akitupia nyavuni mara 15. Lakini kwa msimu huu wote wawili wameyumba na kuifanya timu hiyo kupoteza makali iliyokuwa nayo msimu uliopita. Sio Bocco na Mugalu tu, lakini hata washambuliaji wengine wa timu hiyo akiwamo Meddie Kagere na Kibu Dennis, na wao wamewagawa viongozi wa Simba juu ya maamuzi kama watemwe wote au baadhi yao waache kupisha majembe mapya kikosini hapo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya Simba ni kwamba mabosi wa Simba wanachekecha vichwa juu ya washambuliaji walionao sasa, wengi wao wakitaka wapigwe chini na kubakishwa mmoja tu ambaye atatengenezewa nguvu na majembe wapya ambao wanatarajiwa kusajiliwa kunako klabu ya Simba. Na taarifa ambazo nilizipata ni kwamba wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba tayari mezani mwao wana majina ya wachezaji wanaotakiwa kupigwa chini, wakiwamo wa nafasi ya ushambuliaji, lakini kuna mgawanyiko wa nani abakishwe. Chanzo hicho ambacho kilitoka kunako klabu ya Simba kilieleza kwamba washambuliaji wote walikuwa wazuri na msaada mkubwa na kila mmoja anao mchango wake ndani ya timu. Hicho ni kitu ambacho kinawagawanya sana viongozi kutokana na msimu huu kuonekana kupwayapwaya kidogo. Meddie Kagere MK14 amefunga mabao 7 sawa na Kibu Denis aliyesajiliwa msimu huu kutoka Mbeya City, huku John Raphael Bocco akiwa na magoli 3 tu baada ya kukaa muda mrefu bila kutupia katika ligi kuu, ilhali Mugalu akiwa hana bao lolote hadi sasa licha ya kupata nafasi ya kucheza michezo kadhaa kunako NBC Premier League. Linapokuja jambo la kuboresha timu kwa kupunguza na kuongeza wachezaji, hakuna mchezaji ambaye yuko juu ya timu, na hicho sio kitu cha kulelea watu, sio kitu cha kulelea watu. Inatakiwa kutoka na kuingia wengine ili timu iweze kufikia malengo, alisema kiongozi mmoja kunako klabu ya Simba. Kuelewa na kulea wachezaji ni shida, lakini pia msimu huu tumekuwa na wakati mgumu sana. Bocco ambaye anaumwa leo anapona kesho na kushindwa kuonyesha mchango wake, kazi inakuwa ni ngumu kwa kocha wa Simba, lakini pia kwa viongozi wa Simba kuweza kuelewa nini haswa kifanyike. Kazi ipo kweli kweli. Kuna ambao wanasema Mugalu abakie, wengine atoke, Kagere atoke, kuna wengine ambao wanasema Kagere abakie, Bocco atoke, mara wengine abakie. Mvutano unakuwa ni mkubwa, ijapokuwa sisi Simba wachezaji wanaoachwa wanajijua, japokuwa bado hatujawaambia. Tunasubiri mechi ziishe ili sasa tuweze kutoa majina rasmi ya wachezaji gani ambao tunabaki nao na wachezaji gani ambao wanaondoka kunako klabu ya Msimbazi. Kuhusu kubakia kwa Kibu Dennis, naye anapewa nafasi ya kuungwa mkono kusalia ndani ya klabu hiyo kwa msimu ujao, na hata katika ripoti ya aliyekuwa kocha wa timu hiyo Pablo Franco alipendekeza Kibu Dennis asalie kunako klabu ya Simba. Yapi maoni yako kuhusiana na panga ambalo anatarajiwa kupigwa John Bocco na Chris Mugalu? Je, wabakie kunako klabu ya Msimbazi ama John Bocco na Chris Mugalu panga liwapitie na aweze kutemwa kunako klabu ya Msimbazi? Dondosha komenti yako, alafu mimi baadaye nitapita kuweza kuisoma. Mimi naitwa Chance TZM Mr. OG, endelea kukaa hapo hapo, mimi tutaonana baadaye.